Leteni hiyo breakdown saa hii. Saa. Kuna gari tunataka kutoa saa hii. Saa harakisheni.
Excuse me. Unaweza rudi nyuma kidogo, nataka kusongesha gari.
Gari gani mama? Hii gari tunaletea breakdown ni tuipeleke mbele.
Ai, tena. Shida yao inakuanga nini? Hao watu hufanya kazi yao aje?
Hii mmepaka wapi? Kwa place with persons with disability. Mnaniambia nini? Nyinyi mko na disability yote?
Watu wa kimo kifupi wako in the family of persons with disability because they are limited in one way or the other. Huyu sijui anasema nini. Wewe unajua unamaanisha nini?
Wewe shida yako ni nini?
Mimi ni a person with disability na niko na haki ya kupark place kama hii.
By the way, acha nikuchapie.
Eh.
Ukiona nikikupush hivi, si ati nakupush tu ovyo ovyo, niko na reason.
Eh.
Huyu bazu anatoka US, anataka akikuja, akimaliza shughuli zake huku Kenya, akirudi US ile time ataenda kurudi, turudi na yeye, naenda kanichoresha wax huko.
Eh. Eh.
Una get? Nishajipanga mtu wangu. Nakwambianga life ni kukachora. Niko na kila document natakikana kwenda US. Wewe shidanga tu hapo umezubaa hapo.
Hai. Kuna visa?
Ati? Bena amekuja Nairobi tu juzi. Ndio ametoka Moshadha huko kwao huko sijui ni Kathonzweni. Amekuja anajifanya yeye ni mjanja sana hii Kanairo. Mimi nimeishi huku miaka 15. Wewe, acha nikuonyesha buda, eh? Acha hiyo, acha visa sasa. Acha tutulia tu hapo.
Eh.
Bena anakujua, nakuonea 18. Nikikwambia nimekachora, nimekachora. Tulia hapo. Kwani wewe uliniona jana nini? Chunga bwana.
Na nakwambianga wewe Peter, wewe ni rafiki yangu, utakangi kunisikia. Ona saa hii uko na scrap na unajifanya uko na gari. Hii si gari bana, uza tununue hata pikipiki second hand.
Unaona?
In fact niko na namba ya customer, nimpigie saa hii.
Hey, hey.
Hata baiskeli yenyewe hauna, hata wheelbarrow hauna. Na unaita gari yangu mkebe. Nunua yako kwanza.
Na bado hujaniambia shida iko wapi?
Mimi naona hata tung'oe hii engine juu sioni nikimaliza hii kazi saa hii.
Eh?
Peter, unaniangusha saa zingine bana. Nunua gari, nunua gari.
Unataka kuniharibia gari zaidi?
Unajifanya uko na gari na kumbe uko tu na box.
Eh.
Na gari unashinda ukinipigia simu kwa kila siku kuja kuja, ona saa hii. Sijui
Mara ya kwanza nikikuletea gari nilikujanga juu ya oil change. Nikitoka hapo mara sijui ni wapi kukaharibika. Kurudi kufix hapo ingine imeharibika. Mara tena ingine ingine ingine. Brian unaniharibia gari. Ni unaenda una nini kidogo unaharibu kidogo hapa ndo ni nini?
Mi sikiangi si kuharibu gari.
Ndo nishinde tu nikikuja.
Hapana, si kuharibu. Gari ni mzee, gari ni mzee, gari ni mzee.
Eh. Ana kujua.
Gari yangu yenye unakatianga wasichana nayo, nakupatia unaenda ushago unajipandisha heshima nayo. Sasa imekuwa mkebe.
Wacha nikuulize. Ile siku yenye una nini unataka kupeleka kadem out.
Niulize.
Unakujianga nani?
My friend, my friend, my friend, hata sinanga de.
Unakujianga gari gani? Aya.
Mimi naendanga kuona mamangu bwana. Mimi sina
Na unatumianga gari gani? Si unaendanga tu na hii.
Ni
Alafu unasema ni scrap.
venye tu unajua wewe ni rafiki yangu, siwezi enda kwa mguu na uko na nini.
Eh.
Ni venye tu hakunanga nini option nyingine.
Shida ya gari yangu ni moja na ni wewe. Gari nikikupatia hainanga shida, ikirudi shida ni milioni.
Na gari ulikuwa unasema umepigia taxi iko karibu kufika ama?
We fix gari, we fix gari ikuje. Bana nachelewa.
Na itabidi hiyo taxi ikuje ufike penye ulikuwa unataka kufika.
Ayaya.
Hivi nakwambianga mimi siko si mchache budo, eh? So nauliza visa, eh?
Eh.
Soma rebo buda. Soma rebo. Ndio hiyo visa.
Lakini hii ni ATM haki brother.
Nakujua tu. Ati ATM. Si ni wewe walinipatia wakaniambia hii ni ya kwenda.
Eh.
Wewe wachanga za wapi? Wewe najua wewe ni ndiye chairman wa kamati ya roho chafu. Utataka kuona mtu akienda.
Utagoja, utagoja.
Acha hivyo.
Unadhani hapa US kama ni
Wacha hivyo. Ndio hiyo passport buda, ndio mimi naenda. Angalia hiyo ni quality buda. Mimi namuletea passport mzuri. Kitu imepigwa ikapigika. Alafu akuja kuniambia ati hiyo si passport, ati hiyo ni passport picha. Aje? Aje? Visa nimemletea ya plastic original. Ananiambia si visa. Lakini watu wivu, wivu, wivu haiwezi muacha. Tunajua watu wana hapo wanakuanga na wivu sana.
Ah? Bro.
Utagoja?
Wewe nakujua buta. Unataka kuona nikifaidika, unataka tu nishinde huku na mashida shida tu zako.
Utagoja? Utagoja.
Ah, kwenda tena tukatafute gari wewe. Kwanza leta document zangu. Mimi naenda US, wewe shida tu hapo.
Chukua, lakini utagoja, utagoja.
Amerika tunasija. Mpende msipende. Visa iko kando. Na hii ingine mnataka aje passport pia iko. Huwezi niambia kitu. Hii Kanairo mimi ndio mjanje wa wajanje. Unaniambia uniambia nini wewe? Au utakuliwa na shida wewe utajua hujui.
Utagoja.
Hey. Hey. Na hii place inakaa poa Na si unajua kusaka.
Sana. Ah, niaminie hiyo sekta.
Hey, hii Nakwambia hii Kanairo umetembea.
Unajua kutengeneza deals. Nimetembea mafomu.
Zipi na yeye shida yake ni kutaka kujilinganisha na mdosi. Unajua ukiwa msichana wa kazi inafaa tu ukikaa mpara ro at least usijionyesha ati wewe unajua hii life. Na wewe hizi nywele zako kwani umetengeneza lini?
Kwa nini zimefanya nini? Hazikai poa?
Yani zimekunjwa kunjwa kuroliwa roliwa tu. Yani zinakaa miholo. Unajua miholo?
Miholo ni nini?
He, zile banana fibers.
Mluhya, mbona unapenda kunichomea sasa?
Hey.
Lakini lazima ningekaa smart.
Lakini yenyewe alikuwa smart but anataka washindane na Mueni. Akichujwa, ukiwa msichana wa kazi ushinde umecompete na employer wako. Hey, wacha nikwambie. Endelea kujiweka tu kompe na mdosi wako. Hey, utachujwa. Hey.
Na kwani unaharakisha? Kwani unajua kwenye tunaenda, unajua utajipata kwa choo?
Wewe kuja tuende tufanye hiyo deal haraka.
Ati sauti yangu iendanishi na sura buda. Ah.
Sasa wewe, kama hata serikali yenyewe imetukubalia sisi ni watu wa disability, na wewe pia naona wewe ni askari, kwani wewe uelewi?
Mimi hapa ndo serikali mama, msinilete kunyeta hapa.
Nipe namba yake.
Umfanye nini?
We kwanza nitakunyoa, unaniuliza sina kusaidia we pia unajua hata kama we ni mdozi wangu unanilipa, lakini kuna vitu zingine unafaa kuelewa. Mtu anakuongelesha hivyo na uko tu hapa.